Tanbihi kidogo, angalizo aliyoyasema shekhe yote ni sahihi na ni mazuri na ndio fatwa, isipokuwa haya ya mwisho kuna angalizo. Angalizo lenyewe ni kwamba wanaosimamia ndoa hivi sasa tumegundua kwamba wengi hawana taaluma ya hii ndoa yenyewe. Ehe, anatumia wana lugha kule Dar es Salaam kuna vishoka na mashekhe, alafu kuna fatwa na fyatwa, ni vitu vile tofauti. Fatwa ni ile inayotolewa na mashekhe kama hivi Sheikh Samiri ameeleza vizuri na ni shekhe, lakini fyatwa inatolewa na vishoka ambao sio mashekhe. Imegundulika kwamba baadhi ya wafungishaji ndoa katika mashekhe hawana taaluma kabisa, kwa hivyo wanazusha vitu vingi sana. Sasa katika hili la kumuuliza binti, wewe shekhe unaokwenda pale ufanye utafiti wa kina, kwa sababu wengi wamekuja kuozesha afu wakaambiwa yule alomwozesha sio babake. Sio mbaya kufanya utafiti wa kina, hata kwa kuuliza uliza pembeni, jamaa, ndoa huyu bwana alimuoa huyu mkewe. Maana si sharti umuulize bwana wewe ulimuoa, lakini kwa kuondosha shaka, siku hizi ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu mtu akifika pale anatoa idhini. Siku moja mimi nilisimamia ndoa, kaja kakaa mtu, namuuliza wewe ndo nani? Maana lazima umuulize wewe ndo wali. Mimi wali, mimi nimemlea sana huyu ndio mpaka amekuwa. Akamwambia wewe kaa pembeni, sio wali, baba mzazi tunamtaka. Baba mzazi tunamtaka. Sasa wasimamiaji wa ndoa lazima wahoji kabla. Kuna jaji mmoja anaitwa Jaji Liundi, huyu ni Mkristo na lakini mwanasheria. Unajua wanasheria hata sheria nyingine za Kiislamu wanazijua. Kwa maksudi tu nilisimamia ndoa moja, nimekwenda pale kavaa kanzu na koti, huwezi kujua kwamba ni si Muislamu. Namuuliza, hey, wewe bwana ndio nani? Ah, mimi ndio wali. Unaitwa nani? Ah, mimi Liundi. Alikuwa jaji Liundi. Unaozesha, unataka kuozesha kama nani? Ah, kama baba, kwa sababu baba yake alinipa idhini. Nikamwambia kaa pembeni wewe sio. Basi alicheka sana akisema kweli umefanya utafiti, lakini wengine wengi wanakuwa wanakuja, akifika tu anaozesha, analeta madoido ambayo hayamo. Manake anaweza kuzunguka katika ile ijabu na kabuli, nimekuozesha, nitakuozesha, nimekuoza. Ah, yote ya nini? Usomi ukajua ijabu na kabuli. Kwa hivyo nilitaka sijui, lakini utamwona mtu anamwona, nimekuozesha fulani binti fulani, je, umekubali? Hii je, umekubali imetoka kwenye kitabu gani? Wewe mwambie tu nimekuozesha fulani binti fulani kwa mahari kadhaa kadhaa, simama hapo. Yeye atasema nimekubali kumuoa. Lakini hii je, umekubali? Ya unaleta masharti ambayo hayapo katika vitabu vya sheria. Nilitaka kuongeza. Jazakallah Sheikh Samir, umeeleza vizuri sana.